Magoti licha ya vipawa. Maanake Paulo anasema katika Wakorintho wa pili ni 12 pale, anasema namjua mtu mmoja rohoni, sijui kama anaishi, sijui na kama hata aliondoka sijui, lakini alienda mpaka mbingu ya tatu. Na anasema kwa maneno ya mtu yule sitaongea, lazima nitajivuna katika shida zangu na changamoto zangu. So he could only glory in infirmities, shida alizozipitia. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Lakini kwa maono na mambo mengine alikuwa amefanya, hakutaka hata kujisifu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo ujumbe huo umekuja vizuri, katuambia kipata kipaji ndani ya Kristo kitumikishe katika moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nitaongezea tu kwa neno lake, nisiseme alisema na hakusema, sababu nilikuwa pale nikataka niweke maneno kwa kinywa chake na singeweka, lakini wacha nimalizie kwa kusema hivi. Ugonjwa mwingine huko ni kuwa vipawa hivi na hivi vinafanana. Bwana asifiwe. Sasa kipawa hiki kikiona hiki kinafanya kinadharau. Hiyo anafanya deliverance, huyo anasema hiyo haifanywangi hivyo. Ingekuwa ni mimi,
Ngeona fire.
ningeona fire hujuangi hizo vitu. Kingine kinadharau kingine. Uimbaji unaimbwa, mmoja anaimba anamtumikia Bwana, mwingine anasema sauti yake kwa tu kidogo chini. Kama ningekuwa ni mimi naimbisha sasa, mimi ningekuwa moto moto kama pasi. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na katikati ya watu hiyo sasa sio ya wale washirika, ni ya watumishi. Sisi watumishi saa nyingine unapata kuna kawivu kana kuingia. Kama mwanadamu tu kawivu kana kuingia. Na mtu anashika kipaza sauti kama hapa kwangu kanisani. Si mimi ndio mhubiri wa hapa. Sasa nialike mtumishi yule. Ndiye mtumishi tuongoze katika sehemu fulani ya ibada. Afanye na kweli nishuhudiwe ndani ya roho amefanya vizuri. Kawaruka na hasa kuingia tu. Sijui kanatokanga wapi. Mimi siwezi elewa kanatokanga wapi. Mimi sihubiri. Namalizia ule ushiriki ule ile mafundisho ilikuwa ya ndugu. Yalikuwa mazuri sana. Aliweka msingi mzuri na mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameuongoza mkesha huu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sijui kana tu Pastor Juma unajua kanisa tukanga wapi?
Ako ka mkuu wa James huyu.
Mkuu wa James ndio aondolewe. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen. Katikati yetu.
Hakika tupone.
Amen.
Kiasi kwamba hata nikihubiri na wewe uhubiri. Bwana asifiwe.
Jina lake litukuzwe.
Jina tu ndio la Yesu liwe linainuliwa, si mimi nahubiriwa ama yule mwingine. Glory be to God. Yaani nikiona yule mtumishi amehubiri neno na nione kabisa it has brought conviction into the inner spirit. Ninatamani kesho nimuite tena anene lile neno mahali hapa.
Amen.
And there are some people wanaweza ona, ai, hapana, washirika wangu watafuata huyu ananena vizuri. Yaani ukora wa shetani. Kama hukuitwa katika huduma hiyo, shauri yako. Lakini ukijijua uliitwa, walio wako Mungu atakupa, watakaa na wewe. Haleluya. Na utaizidi kuita yule mtu akohoe.
Amen.
Kwa injili ipenye na ipenye na ipenye.
Amen.
Glory be to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor Caleb, umewahi kuhisi namna hiyo hiyo kawaru mpaka unashindwa hii just as gospel taita tena kweli bila anakohoa.
Unamkanyagia kwa
Si utaanza sasa kusema Glory be to God.
Amen.
Pastor mmoja anaitwa Pastor Sami alihubiri hapa kipindi fulani pale nyuma. Aliniambia alikuwa anaongoza kikundi cha wachungaji na washirika. Kaja mikutano, nafanya mikesha na Bwana akampa kibali mbele ya watu wengi. Siku moja akiwa anaongoza mkesha mkubwa sana, amealika waimbaji wa kimataifa wanakuja kuimba. Ai, mtu akamkujia akamwambia, boss, unaona fulani na fulani hawako kwa mkesha leo. Unajua wako wapi? Wameenda Kariobangi. Na unajua wanafanya nini? Wameweka Biblia chini. Sasa wanasema pawa ya Sami ishe, ishe. Kipawa ya Sami ishe kabisa, ishe, ishe. Kamwambia wacha kidogo, patia mtu akusaidie kuongoza nikupeleke. Wakaandamana, akapata kweli, wanasema na kaishe. Kanajifanyanga hapa, kanafanya watu wote, kanaita makutano ya watu. Hiyo kibali ikatike. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Katika Samueli wakasema kiburi ni kama uchawi ama vinyago. Najua hiyo roho ya kiburi inafanya kazi. Hiyo tu ni roho ya kiburi iko kazini.
Yaani mimi naweza fanya kama mwingine anafanya vibaya na anahitaji atolewe. Glory be to God. Kwa hivyo nitaleta mnenaji. Mimi sikuwa na nena, nilikuwa nafurahia kusongesha kakitu kwa yule ndugu amesema, na Bwana akutie nguvu sana. Nahitaji tena siku nyingine tukiwa mkutano mwingine tena useme jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la baraka sana. Nimeona watumishi wanatumika mahali hapa katika ushindi. Bwana awape nguvu watumishi.